Wakati kama huu ni wakati ambapo ninatamani niweze kuongea na mtu ambaye umekata tamaa kabisa. Ujumbe huu ni maalum kwako. Ujumbe huu ni kwa ajili ya mtu ambaye anaona kila kitu katika maisha kana kwamba hakiendi kwa jinsi ambavyo alikuwa anatarajia kingeenda. Ninaongea na mtu ambaye hana faraja. Naongea na wewe ambaye kila tumaini ambalo ulikuwa umeweka sasa linaonekana kushindwa. Ninaongea na wewe ambaye umeomba sana, ulitaraji upate majibu kwa wakati, lakini majibu hayajaja kwa wakati kama ulivyofikiria. Ninaongea na mtu ambaye upo katika shimo la mawazo, upo katika jangwa kame la changamoto. Unatamani angalau maji ya baridi katika koo lako, yaani nafsi. Unajiona huna tumaini. Nina habari njema kwako siku hii ya leo. Usikate tamaa. Hukuja duniani kwa bahati. Mungu aliyekuumba ana makusudi. Ninajua unayo maswali mengi sana, na mojawapo ni hili: ikiwa Mungu yuko nami, mbona napitia mambo kama haya? Ikiwa Mungu ana makusudi mema na mimi, kwa nini haya yote yanipate? Na wakati mwingine unajaribiwa kumlaumu Mungu kwa nini alikuumba. Naomba unisikilize kidogo. Sio wewe wa kwanza kuwa na mawazo kama haya. Wanafunzi wa Yesu walikuwa na mawazo kama hayo siku moja, wakimuuliza kwa nini kuna changamoto duniani na wakati wewe ulikusudia mema. Ndipo Yesu akawapa mfano, akaongea nao kwa mfano, akiwaambia, ikiwa baba yenu anawajali ndege au shomoro, je, ninyi mna thamani kiasi gani kuliko ndege hao? Lakini sehemu nyingine kuwaonyesha uthamani wao na changamoto kwa nini zinatokea, akawaambia, mkulima mmoja alipanda shamba lake ngano nzuri, lakini usiku akiwa amelala, adui akaja akapanda magugu. Watumishi wa bwana yule walipoamka asubuhi na kuona magugu yale yameota katika shamba, baada ya siku kadhaa, wakamuuliza bwana wao, ulipanda mbegu njema, yametoka wapi magugu? Akawajibu akawaambia, adui ndiye aliyepanda magugu. Wakamwambia, tuyang'oe sasa. Akaambia, hapana, acheni ngano na magugu zikue hadi mwisho. Nataka ujifunze mambo yafuatayo hapa. Jambo la kwanza, Mungu siye anayepanda matatizo, bali ni shetani. Lakini shetani anapenda tumuone Mungu ndiye anayesababisha matatizo hayo ambayo unayapitia leo, na changamoto za ndoa yako, biashara yako, masomo yako, ada, ugonjwa. Anayepanda hayo ni shetani. Jambo la pili ni hili. Wale watumwa wa bwana yule walitamani kung'oa yale magugu, yani kuondoa hayo matatizo, lakini walionywa. Anayeyang'oa ni yule aliyeelekezwa, yaani malaika. Nataka nikuambie, kuna wakati unatamani utoke kwenye changamoto unayoipitia, lakini hatari yake ni kwamba wakati unapong'oa magugu kuna hatari ya kung'oa na ngano pia. Kwa hiyo wakati unapofikiria kutoka kwenye hiyo shida kwa njia zako, unaweza ukajiathiri kabisa, ukaharibika, na Mungu hataki iwe hivyo. Namaanisha nini? Vumilia, mshikilie Mungu, usimwache, maana ye mwenyewe anakwenda kuing'oa shida yako na anajua namna ya kuing'oa vizuri bila kuletea madhara wewe. Hakikisha hili, hawezi kukuacha ufe, hawezi kukuacha uharibiwe, ataendelea kukutunza huku aking'oa magugu. Mungu akubariki unapotafakari hili, nami naomba ombi hili fupi kwa ajili yako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya huyu ambaye amesikia neno hili. Inua roho yake upya na kumpa nguvu na ushindi. Mtoe katika changamoto aliyopo, maana wewe unaweza kufanya hivyo.
Nakusihi usimwache, umshikilie kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.